Habari za asubuhi mtazamaji wa SQF TV na kusalimu sana popote pale ulipo. Karibu sana katika magazeti asubuhi ya leo ya Septemba 3, 2025. Uko nami Pendo Gordon. Gazeti la Nipashe Mwanga Jamii anasema kwamba maboma ya zahanati yatelekezwa kwa miaka 8, soma katika ukurasa namba 5. ZEC yakaribisha pingamizi kwa wagombea, soma katika ukurasa namba 3. Lakini pia saba wakamatwa kwa madai ya kuiba mbolea wamo polisi, soma katika ukurasa namba 2. Kicheko tiba bure na kutozuia maiti ni alichoahidi Daktari Samia, madaktari na wananchi walonga wakichanganua tabasamu lao, soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia Nchimbi amuomba Mpina ampigie kura, soma katika ukurasa namba 3. Lakini nikiingia Ikulu nchi itanyooka, soma katika ukurasa namba 3. Huyu ni mgombea urais kupitia chama cha Umma. Lakini pia gazeti lingine hapa, gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwananchi anasema kafu 2025 inamtoa machozi Maalim Seif kaburini Lipumba akishika tama, soma katika ukurasa namba 16. Daktari Nchimbi sasa amuibua Mpina, soma katika ukurasa namba 4. Vyama vimekosa hoja za raia vinachekesha Slaa, soma katika ukurasa namba 6. Wizi mita za maji waacha vilio kila kona, soma katika ukurasa namba 9. Polisi dereva wa treni mbaroni kwa wizi wa mbolea, soma katika ukurasa namba 2. Gazeti hilo la Mwananchi. Gazeti la Taifa Tanzania, mtoto aliyochora miundombinu ya daa apelekwa shule, soma katika ukurasa namba 2. Lakini pia Daktari Slaa, Chadema aishiriki uchaguzi kwa sababu haina uchu na madaraka kama vyama vingine, soma katika gazeti hili. Lakini gazeti lingine hapa, gazeti la Majira anasema kwamba nyenzo utekelezaji sera maendeleo ya watoto yapatikana, ukurasa namba 9. Vijana Unguja wakombolewa kupitia TADB, soma katika ukurasa namba 4. Lakini pia ACT Wazalendo waanika silaha za ushindi Zanzibar ni katika uchaguzi mkuu. Viongozi wakuu wajifungia kusuka mikakati, wazidi kupinga kura ya mapema wafunguka, soma katika ukurasa namba 4. Daktari Samia kutikisa mikoa minne kunguruma Songwe, soma katika ukurasa namba 4. Mtanzania Leo gazeti hili anasema kwamba mtoto wa Ulega mwenye kipaji apata shule, soma katika ukurasa namba 3. Polisi wawili Songwe mbaroni wizi wa mbolea ya milioni 45. Lakini TADB yawapa tabasamu vijana Unguja mradi wa TB Farm waanzisha kilimo cha kisasa cha mboga mboga na matunda, soma katika ukurasa huu hapa namba 2. Daktari Nchimbi amtaka Mpina kurejea CCM, asema atapokea kadi yake yeye mwenyewe, soma katika ukurasa namba 3. Rais Samia kutikisa mkoa Songwe leo, ukurasa namba 3 pia wameandika hivyo. Dira ya Mtanzania, kishindo cha ufunguzi wa kampeni Geita, majimbo 7 kati ya 9 yapita bila kupingwa. Lakini pia mtoto wa Ulega mwenye kipaji aandikishwa shule, soma katika ukurasa namba 3. Rais Mwinyi, amani chachu ya maendeleo, soma katika ukurasa namba 3. Maono ya Rais Samia yaleta tabasamu kwa mamia ya vijana Unguja kupitia TADB. Gazeti hili limeandika hivyo. Gazeti la Mwanahabari anasema kwamba Daktari Samia kutikisa mikoa minne, lakini pia mafanikio ya sekta ya nyumba katika awamu ya sita ya Daktari Samia, soma katika ukurasa namba 7 hadi ukurasa namba 11. Gazeti la Wamachinga, sauti ya wanyonge, mpenda haki, mtekelezaji na mtiifu, soma katika gazeti hili. Hapa anasema Daktari Samia kinara anayeitafsiri kwa vitendo ilani ya CCM 2020 hadi 2025, falsafa ya amani ilivyomuinua Rais Samia, ukurasa namba 3 hapo unapata taarifa hiyo hiyo. Lakini hapa anasema hello Songwe, siku ya leo Rais Samia anaenda kupiga kampeni kule, wafugaji waridhishwa waahidi kura CCM, soma katika ukurasa namba 3. Hilo ndilo gazeti la mwisho asubuhi ya leo. Nunua nakala yako upitie kwa undani zaidi kile ambacho kimeandikwa, mtazamaji wa SQF TV. Lakini pia endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Ulikuwa nami Pendo Gordon, nikutakie asubuhi iliyo njema. Bye kwa sasa.